Kijito cha
Ninaamini Bwana amekuamsha tena ili kusikiliza neno hili na Mungu aweze kukubariki sana. Leo tuna somo zuri mno kupitia hapa Uhakika Gospel. Somo linasema ujasiri ni uzima. Basi na tuombe. Asante Mungu kwa sababu ya kutupatia namna ambavyo ya kusikia somo la leo ambalo litatutia ujasiri, lakini pia litatupatia na uzima. Katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru, amina. Leo ni siku nyingine tena ambayo tunakutana mimi rafiki yako naitwa Faustina Josephat. Ndio, tuna andiko zuri sana kutoka katika Marko 5 fungu la 34, lakini nakushauri ukianzia pale fungu la 25 utapata kuona kisa kizima cha mwanamke aliyetokwa na damu miaka 12. Ilikuwa ni adha, ilikuwa ni aibu, ilikuwa ni fedhea, lakini tu sio tu fedhea na aibu na shida na maumivu makali, lakini pia mwanamke huyu inasemekana kwamba alipoteza kila kitu alichokuwa nacho, maana hakuna tabibu ambaye alimsikia anaweza kumsaidia akaacha kwenda. Hakuna dawa ambayo alielekezwa akaacha kuinunua. Hakuna kitu ambacho akufanya ili kupata kupona. Unajua, kutokwa na damu miaka 12, hii inaweza kueleweka zaidi kwa wanawake. Kwa siku tu kadhaa zile ambazo zinakuwa ni za kawaida kabisa, ile adha tunaisikia kuwa ni ngumu sana. Sasa je, kwa mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu mpaka 12 haikuwa rahisi kabisa. Lakini mwanamke huyu inawezekana alifikia wakati akachoka hata kubadilisha nguo. Alikaa sehemu fulani na harufu kali kiasi kwamba watu walikuwa wanamkimbia, wanaona kana kwamba anaweza kuwa ni laana katika jamii. Mwanamke huyu ilifikia wakati watu wakaanza kumhukumu, labda kwamba labda na dhambi aliyozikuwa anazitenda, labda alikuwa hiki, labda alikuwa vile. Hatutaki kusema zaidi, lakini tunachojua ni kwamba alipona. Naam, mwanamke huyu alipata ujasiri katikati ya msongamano wa watu, msongamano ambao ulikuwa umejaa watu waliokuwa wanapiga kelele na kumuita Yesu tuokoe. Wengine walikuwa ni viziwi, wengine vipofu, wengine walikuwa wanaumwa, wengine wanaleta wagonjwa, wengine walikuwa wana njaa kama kawaida, wengine walikuwa wanatafuta chakula, wengine, kila mtu alikuwa na shida yake katikati ya msafara wa Yesu Kristo. Lakini mwanamke huyu akasema kwa imani, kwa ujasiri, akatembea. Naona jinsi ambavyo watu walikuwa wakimsonga, maana hata nguvu alikuwa hana. Kutokwa na damu miaka 12 sio mchezo, lakini alikuwa na nguvu ya rohoni, alikuwa na nguvu ya imani, kitu ambacho leo dunia tunakihitaji sana, nguvu ya imani. Ujasiri ni uzima. Alitembea, alijiburuza, sitaki kujua, lakini nachojua ni kwamba alifika katika pindo la Yesu akaligusa kwa imani. Ulikuwa ni ujasiri sana kumgusa mtu ambaye inawezekana hauna ukaribu naye na unamgusa tu pindo lake. Kumbuka wewe ni mchafu, umetokwa na damu miaka 12. Ni ujasiri sana, na huo ndio ulikuwa uzima wake siku hiyo hiyo, dakika hiyo hiyo. Yesu akasema, nani amenigusa? Walikuwa wamemgusa watu wengi, lakini huyu alimgusa kwa imani, alimgusa kwa ujasiri ya kwamba ninapona. Piga hatua katika hivyo hivyo ulivyo hapo kwenye shida yako, msogelee Yesu leo, naye anaenda kujibu maombi yako. Asante Yesu kwa sababu ya baraka ya siku ya leo. Katika jina la Yesu, kila aliyesikia Baba na kusii asibaki jinsi alivyo, akabadilishwe leo. Yaani kwamba kila kilichokuwa kikwazo ambacho kinawezekana kimekaa kwa miaka mingi, iwe ni dhambi, iwe ni magonjwa, iwe ni fedhea, iwe ni aibu, iwe ni shida, iwe ni familia, iwe ni watoto, iwe ni mume ama mke, katika jina la Yesu vyote leo vikaharibike. Tunakushukuru maana unaenda kutenda hayo katika jina la Yesu, amina. Nikutakie siku nzuri kabisa na yenye baraka. Naitwa Faustina Josephat na hapa ni Uhakika Gospel. Amini tu, inawezekana.
Nimepata.